Of salt too much.
Kwa sababu tu ya chumvi mingi akafunga virago akarudi
So she stayed in her home for 2 weeks.
akakaa kwao kwa wiki 2.
One day, they met in the market.
Siku moja wakakutana na mumewe sokoni, wakaangaliana, akamwambia, mama, mke wangu, kwa nini hatukai pamoja?
They looked at one another. They said, "But Mama Watoto, why are we not together?" Even the wife said,
Mke naye akauliza pia, hata mimi sielewi kwa nini hatuko pamoja.
even me, I don't understand. And the man said, let me tell you, Mama Watoto, there was too much salt in that kitchen.
Na mume akasema, wacha nikwambie mke wangu, kwa hizo mboga kulikuwa na chumvi mingi.
And the wife said, it was not too much.
Na mke akajibu, hiyo mboga haikuwa na chumvi mingi, hiyo haikuwa mingi, hiyo chumvi haikuwa, chumvi ilikuwa, chumvi haikuwa.
It was too much. It was not too much. The wife went back to her home,
Mke akaona, wacha mimi niende kwetu, sitarudi.
never to come back. Never to come back. She never.
Hakurudi tena, hakurudi tena.
Let me tell you, be gentle with one another
Wacha niwaambie, naomba uwe mpole na mwenzako.
if you want to stay together peacefully.
Ukitaka kuishi pamoja kwa amani, kuwa mpole, usimpayukie mwenzako.
Don't shout at one another. Number two, another thing that you need to do to be in good relationship,
La pili, jambo ambalo unataka kufanya ili kujenga mahusiano mema, naomba uwe na uunde amani na
make peace with one another. It says in the book of Matthew chapter 5 verse 9.
katika Mathayo 5:9,
Look at what chapter 5 verse 9.
Mathayo 5:9,
Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa.
May you be a peacemaker.
Naomba uwe mpatanishi.
Hallelujah. You mamas who have been married in a different home,
Enyi wamama ambao mmeoleka katika jamii tofauti,
and you went there and there was too much noise in that place.
na ulipofika hapo ukapata kuna migogoro mingi, watu hawaelewani,
People are not understanding one another. You go there and declare, I'm a peacemaker.
enda pale na useme kwamba mimi ni mpatanishi.
I hear that there have been problems in this family,
Ninajua kunakuwa na magongano hapa na pale, lakini sasa mpatanishi amefika.
but the peacemaker has come. Praise the Lord. Be a peacemaker
Kuwa mpatanishi popote ulipokuwa mpatanishi, kuunda mahusiano mema.
wherever you are, to build good relationship. Number three, forgive others the same way you have been forgiven.
La tatu, samehe wengine jinsi wewe ulivyofanya nini.
You have been forgiven. Now, let me tell you, there's nobody here and nobody anywhere who does not make mistakes.
Wacha niwaambie, hakuna mtu hapa na kwingine kokote ambaye hafanyi makosa.
We are human beings.
Sisi ni binadamu, tunafanya makosa na tunaomba tusamehewe.
We make mistakes and we should be forgiven. Look at Matthew chapter 6 verse 14.
Mathayo 6:14, Biblia inasema katika Mathayo 6:14,
The Bible says in Matthew chapter 6 verse 14, if you forgive men their trespasses,
kwa maana mkiwasamehe watu,
your heavenly Father will also forgive you.
kwa maana mkisamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
Now, verse 15.
Mstari wa 15,
But if you forgive not men their trespasses,
bali msipowasamehe watu makosa yao,
neither will your Father forgive you
wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa.
your trespasses. Praise the Lord. Learn to forgive.
Jifunze kusamehe.
It doesn't matter what somebody has done for you.
Haijalishi mtu amekufanyia jambo gani.
I was telling a story of a man who came to see me.
Anataka waambie kuhusu mwanamume mmoja alikuja kumtembelea.
He came from Mombasa.
Alisafiri kutoka Mombasa akaja huko.
He called me and said, I have a message for you.
Akampigia akamwambia, nina ujumbe wako.
I said, brother, why don't you tell me the message on the phone?
Akamwambia, si unipigie tu simu niambie ujumbe, si lazima uje.
He said, Bishop, I must come and see you in person.
Akasema, mtumishi, mimi nataka nije nikwambie ujumbe hapo hapo.
I said, come then.
Nikamwambia haya, njoo.
It must be a very important message.
Hii ujumbe ni wa maana sana.
So he came.
Akapanda gari kutoka Mombasa akakuja.
He came by night.
Alikuja, alisafiri usiku wote, hata hakulala.
He never slept. When he arrived in the morning here in Nairobi, he came straight to my office.
Akafika asubuhi hapa Nairobi, akakuja moja kwa moja hadi ofisini.
And he came and said, I have come here to give you my message.
Akakuja na akamwambia, nimekuja hapa kukupa ujumbe.
I said, brother, I've been waiting for that message.
Akasema, ndugu, nimesubiri ujumbe huo sana, ndio kwa sababu nimeketi hapa ofisini na kusubiri.
That is why I'm sitting in the office, brother. I came very early to hear my message.
Nimekuja mapema nisikie ujumbe wangu.
He said, Bishop, this message is a very, very important message.
Akasema, mtumishi wa Mungu, huu ujumbe ni wa maana sana
And I must talk to you when you are closer to me.
na lazima nikuongeleshe ukiwa karibu na mimi.
I say, why?
Kwa nini?
He said, I want to see you face to face.
Nataka nikueleze nikikuangalia hivi kwa uso.
Come closer.
Kuja karibu.
So I went closer.
So mchungaji akasonga karibu, karibu hata mgonge na kichwa.
He almost knocked me by the head. He told me, Bishop, this is the message I have for you.
Akamwambia, mtumishi wa Mungu, hii ndio ujumbe ambao nakwambia.
I hate you.
Ninakuchukia.
I hate you.
Ninakuchukia kabisa.
I said, Brother, why did you not tell me on the phone?
Ndugu, usiungeniambia tu ukiwa Mombasa unanichukia.
He said, I wanted to see you in person.
Nilitaka nikuone macho kwa macho.
And I wanted to give this message when I'm close to you.
Na nilitaka nikuambie huu ujumbe nikikuangalia karibu.
I said, anyway, you have given the message, let me explain, let me ask somebody.
Haya, kwa sasa umeniambia ujumbe wako, acha nikuulize.
Why do you hate me, brother?
Akamuuliza, kwa nini unanichukia?
Is it because of the way I walk?
Ni kwa sababu vile anatembea?
He said, no.
Hapana.
Is it the way I sit?
Ni vile kwa anaketi?
He said, no. Is it the way I talk?
Akasema hapana. Ni vile mimi huzungumza?
He said, no.
Hapana.
What exactly has caused me to cause you to hate me?
Akamuuliza, ni nini tu inafanya unichukie?
Now, he said, none of the above.
Akasema sio hiyo mama unasema hiyo.
So I said, what is the problem then?
Akasema sasa ni nini inafanya unichukie?
He said, my blood doesn't like you.
Akasema damu yangu haikutaki kabisa.
Did you know that's very true?
Unajua kweli hiyo inaweza kuwa kweli.
There are people whose blood don't like you.
Kuna watu damu yao haikutaki.
They
Ikikuona haikutaki.
don't want to see you.
Hataki hata kukuona.
That is blood.
Hiyo ni damu.
So he said, I finished my message, don't let me go.
Akasema sasa pia nimemaliza ujumbe wangu, acha niende Mombasa sasa.
So he was going away.
Wakati alikuwa anaondoka pale mlangoni, akifika pale mlangoni, akasema ndugu, ndugu, ngoja kidogo.
When he arrived at the door, I said to him, stop and come back. He said, why?
Kwa nini ningoje nini?
You have given me yours, let me give you mine.
Ulinipatia ujumbe wako, sasa njoo pia mimi nikupatie ujumbe wangu.
And come closer also.
Kuja karibu, hata mimi nataka ukuje karibu.
That's very close to me.
Kuja karibu vile wewe ulikuja karibu.
The way I did, you heard I did it, I came.
Si uliniita nikakuja karibu na wewe?
Come also.
Sasa pia wewe kuja karibu na mimi.
So he came close and said, listen to mine now.
Akakuja karibu. Akasema sikiza ndugu, mimi nakupenda.
I love you.